Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, bado tunaendelea katika kutoa hikma za Al-Hasan Al-Basri rahmatullah alayh, na hikma muhimu sana hii katika kujenga tabia zetu katika maisha yetu, kama anavyosema Al-Hasan Al-Basri. Qala Al-Hasan rahimahullah, la tazalu kariman ala nnasi ma lam tunazi'uhum ma fi aydihim, fa idha fa'alta dhalik istakhaffu bika wa karihu hadithaka wa abghadhuk. Naam, naam. Qala Al-Hasan rahimahullah, la tazalu kariman ala nnasi ma lam tunazi'uhum ma fi aydihim, fa idha fa'alta dhalik istakhaffu bika wa karihu hadithaka wa abghadhuk. Naam, na maana maneno haya anasema Al-Hasan Basri rahimahullah, la tazalu kariman, wewe utakuwa bado katika heshima yako, ala nasi, mbele za watu, utakuwa katika heshima mbele za watu, utakuwa mwenye kupendeka na kustahiwa na kuwekewa adabu na heshima kubwa, mukarraman indahum, unakirimiwa kwao. La tazalu kariman ala nasi ma lam tunazi'uhum fi aydihim, as long as, madam wewe hutaki kushinda nao katika vile vilivyomo mikononi mwao, madhal wewe unayo ifa, kujizuia na cha mtu, kama unavyosema cha mtu nini, najua tena. Basi ikiwa kwamba nafsi yako imekinai, alqanaa kitu muhimu sana, cha mtu kiwache mbali, chochote kile. Usioneshe matamanio yako juu ya kitu kilichokuwemo ndani ya mikono wenzako. Kile kilichokuwemo ndani ya mikono ya wenzako kiwache mbali, kiwe mbali na wewe, wala usikipende. Sema ni kibaya, hakina maana. Usianze kukiuliza uliza kuhusu ulichokuwa nacho, mara utasikia kikiharibika, kantia jicho fulani, maana kishaanza kuniuliza hichi nini nini. Yani subhanallah, watu mbio mbio wanaweka kwamba jicho kama kwamba ni kitu ambacho yani kila mtu anacho, na kila kinacho anapoharibikiwa hajilaumu yeye, basi analaumu macho ya watu, kahusudiwa. Kwa hivyo kuwa mbali na kitu cha watu, usipende kuuliza uliza kutaka kujua vya watu, au kama kwamba na wewe unavitamani. Kaa mbali na vitu vya watu, hapo utapokuheshimu hasa. Madam tunazi'um, almunazaa ni ule kushindana, kuvutiana, vuta nkuvute, wewe unavuta na mimi navuta, ile nizaa. Kule kilma wanaziati gharqa, kiapo cha nani? Malaika wenye kuvuta kwa nguvu roho za watu kutoka roho kufa. Kwa hivyo naza ruh nazi, ma lam tunazi'uhum, hamshindani na kutaka wewe ukipate, yeye anakitaka na wewe unataka mikononi mwake. Hii ndio maana tunazi, madam tunazi'uhum ma fi aidihim, kilichokuwa mikononi mwake kiache mbali, kaa mbali nacho, usishindane nao, usiwe na roho ya roho kwamba wewe unakitaka wewe mwenzio akose, kwani na yeye si binadamu, na yeye hataki kustarehe na kile alichokuwa nacho. Kwa hivyo jaribuni kuepukana na vilivyokuwa ndani ya mikono ya watu, ma fi aidi nas. Kwa hivyo kama utakuwa katika hali ya ifa, ya kujitosheleza, ya kutokutaka vilivyokuwa mikononi mwa watu, utakuwa sio kwa mwenye kuhitaji kila mara, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi. Ukitaka kudharauliwa fanya hivyo. Anasema Al-Basri, fa idha fa'alta dhalik istakhafu bik, kama utafanya hivyo kwa na roho mbaya, roho ya kutamani wewe tu mwenzio, umeona kama kwamba kapata, Unataka wewe mwenzio, kwani hana roho? Sasa ukiwa utafanya hivyo, kutaka vilivyomo mikononi mwa watu kwamba viwe vyako wewe, basi hapo hapo stakhafu bika. Stakhafu bimaana kwamba umeshakuwa hafifu kwao, ile heshima na takrima na kuona kwamba wewe ni mtu mwenye cheo na unastahiki kukirimiwa na kutukuzwa, basi unakuwa hafifu. Tabia hizi zinaondoka kwako. Zikiondoka, binana hapa stakhafu bika, imekuwa kwamba wanaanza kukudharau, wanaanza kukudharau. Stakhafu bika, watakudharau. Wakarihu hadithaka, na watachukia hata maneno yako. Maneno yako hayana utamu tena. Wakati ulipokuwa hali ya kwamba hutaki vya watu, wewe unachosema chochote hata ikiwa halina maana sana cha upuzi, basi kwa wao ina heshima. Sasa hivi itakuwa hata ukisema alikuwa na maana, basi kwao itakuwa kama upuzi tu. Wakarihu hadithaka, watachukia mazungumzo yako, maelezo yako. Waabghadhuk, na watakuchukia na kukubughudhi. Ndo hapo maneno kama haya wanachukua kutoka hadithun hasanun katika 40 Nawawi. Hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema izhad fi dunya yuhibbuka Allah, kuwa ni mtu wa kuishi maisha ya duni kabisa, maisha sio ya starehe na anasa, uwe na maisha ya zuhud. Hapa yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Hii baina alaka yako wewe na Mola. Wazhad fima inda nas, na jiepushe na kutaka vilokuwa. Inshallah tunaendelea. Wazhad fima inda nnas, na usiwe na tamaa na kutaka vilivyomo kwenye mikono ya watu. Usipende vilivyokuwa ndani ya vitu vya watu. Yuhibbuka nnas, na watu watakupenda. Kama hushindani nao katika vitu wanavyovimiliki ukavitaka wewe, basi watu watakupenda. Ukianza uroho wako tu utaanza kuchukiwa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana izhad fi dunya yuhibbuka Allah, kama huna tamaa tu ya dunia haikutoshi, kila unachokipata hakikutoshi, unataka zaidi na zaidi, basi mapenzi ya Allah yako mbali na wewe. Kila ukijiepusha na matamanio ya kidunia, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, basi Allah atakupenda. Ama baina yako wewe na waja wenzako, wazhad fima inda nas, jiepushe na kutamani vilivyokuwa katika mikono mwa watu, yuhibbuka nas, watu watakupenda. Hadithi hii ni dalili ya kuonesha kwamba haya anayosema Hasan Basri kwamba utakuwa mwenye kukirimiwa na mwenye heshima kwa watu, la tazalu kariman ala nnasi, kwa watu, ma lam tunazi'uhum ma fi aidihim, pindipo hukae kushindana nao ili kuvichukua vilivyokuwa mikononi mwa watu. Madhal hugombani nao ukawa una uroho wa kuvitaka wewe vilivyokuwa na sisi desturi tunayo, mtu akikuona na chochote kile, umepanda baskeli nzuri, baskeli yako nzuri masha, unaiuza kama utopouza niambie mimi. Kakuona unaendesha gari, bwana gari kiasi gani umenunua? Kama unauza mimi naitaka. Kitu chochote ulichokuwa nacho wewe anataka yeye mtu. Si vizuri jamani, hebu usiulize kama kweli unatamani, labda ulete lugha, bwana mimi natafuta gari kama hasa iwe model kama hii. Wakati wote ukisikia mtu anayo kama hii, niambie nahitajia gari. Fanya wewe kama kwamba unakitaka kile kitu kwa kuulizia kingine sicho chake. Wallahi nimemsikia mtu anayo kama hii, kwa hivyo nitakuulizia. Kuna watu wameleta gari kama hii, au baskeli ziko tele zinauzwa. Kuna pale panauzwa baskeli kama hii, uliponunua ziko bado kama hii. Wewe fanya kama kwambia haya mwenyewe, kama atakuuza atakwambia mimi naiuza ati kama unataka nitakuuzia, lakini sio moja kwa moja unauza hiyo, nataka mimi. Ala, sasa yeye kwani hataki alinunua? Yeye si mjinga atakwenda kununua. Kwa hivyo jamani, tuna uchoyo sisi kwamba kilichokuwa mikononi mwa watu na sisi tunakitaka.
Mara nyingi mtindo huu upo, na hii pale pale unajionyesha weakness yako, udhaifu wako wa kitabia, kwamba unakuwa mtu mroho. Hapo hapo yale mapenzi yanaondoka katika nafsi ya wale unaoishi nao, ukiwa na pupa ya kutaka vilivyo mikononi mwao. Faidha faalta dhalika, kama utafanya hivyo, basi ujue kwamba istakhafu bika, watakudharau, watakuona mtu mwepesi, huna maana. Wakarihu hadithaka, na tena hapo inafuatia tena kila kitu kinakuwa pumbavu. Unachokisema wewe hata ikiwa na maana kwa wao hakitii maanani, khalas, umeshajidhalilisha mbele yao. Wakarihu hadithaka, na maneno yako watachukia. Wa abghadhuk, na watakubughudhi, hawatakupenda. Kila unapotokeza mbele ya macho yao, basi pale pale unaona nyuso zinabadilika, yale mapenzi ya mwanzo yote yameshaondoka. Tujichunge na tabia hii jamani, kwa sababu tabia hii kama tutakuwa yani tunafata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapendekezo alivyosema, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nas, ridhika na kile alichokujalia Mwenyezi Mungu ndio kio chako, alichokugawia Mwenyezi Mungu jismu yako katika maisha, basi utakuwa aghna nas, utajiri kuliko wenye mali. Unajitosheleza na ulichokuwa nacho, hupendi vya watu. Naam, hupendi vya watu, jiepushe navyo ili uweke heshima yako na mapenzi ya watu juu yako, ili wakupende, wakuombe dua, wakuseme kwa uzuri, na haya yote yanakuchumia thawabu na thawabu na thawabu. Hata ukiondoka duniani, kila unapotajwa, ah, yule bwana alikuwa hivi na hivi na hivi, sifa nzuri tupu. Lakini njoo ukianza kuwa na sifa za uroho, utapata dua nzuri, hata ukiondoka duniani bado hutosemwa kwa vizuri. Kwa hivyo tujichunge na tabia kama hii. Ni tabia nzuri sana ya kwamba mtu asipende vilivyomo mikononi mwa watu ili mapenzi ya watu yaendelee. Na haya tumeona practically watu wengi wanapendwa. Basi unapoanza kunyosha mkono wako, unapoanza kutaka vilivyomo mikononi mwa watu, hapo hapo ina change kabisa ya alaka baina yako na hawa ambao unaotaka kitu kwao, wanakufanya ni mtu wa chini kabisa. Tujiepushe na haya inshallah, ili tupendwe na watu na tuishi maisha ambayo dini inayotuongoza tutake tuishi, ili tuwe tunaishi katika maisha ya mapenzi katika jamii zetu inshallah.